Ebana, kuna maneno ambayo Kajala aliyapakia kwenye Instagram page yake kwenye Insta story. Maneno hayo ambayo Kajala aliweza kushare na sisi kwenye Instagram page yake kwenye Insta story yalikuwa yanazungumza kama ifuatavyo: Be careful, manipulation can feel like love. Kuwa makini, kudanganywa ama udanganyifu unaweza kwa kufanya ukahisi kama kuna upendo. Kajala alizungumza hivyo jana usiku. I mean, watu walikuwa wamelalalala, akaja Harmonize pia akasema kwamba kwa Kajala hatokata tamaa na hawezi akafanya watu wakafurahi na maneno mengine kama hayo. Then watu wakaja sasa wakafunga kwenye comments, then ikawa hivyo ambavyo watu walikuja wakacomment, unaona, yani watu wakaanza sasa kuzungumza, akasema why, unaona kwa nini Harmonize amezungumza mambo yote? Kwa sababu amesema kuna watu ambao wanampa ile stop, acha kujidhalilisha, unaona, usifanye hivyo, unajua wewe ni msanii, linda brand. Akasema no, sometimes we have to speak the truth, lazima tuseme ukweli, tuseme yale ambayo yanatuuma ndani ili kukwepa masuala ya depression na vitu vingine. Kwa hiyo tunatakiwa tuzungumze ukweli. Sasa akasema kwa nini aishi maisha ambayo hayana furaha, alafu ukiuliza utambue eti msanii linda brand. Akaja akasema msanii mavi, usisahau mie ni mwanadamu kama binadamu wengine, I will never give up on her. Huko alikuwa ameposti ile picha fulani ambayo alikuwa ana enjoy akiwa yeye pamoja na Kajala. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini ngoja tuzungumze tu uhalisia wa mambo kwamba Harmonize kusema hatokata tamaa kwa Kajala, hii tafsiri imefanya watu wengi sana waseme da, okay, let us not try him, kwa sababu huwezi jua nini ambacho anakipitia, na yeye ameona kwamba this third love of him ndio inaweza ikamfanya akafika anakotaka. Ndio maana anazidi kung'ang'ania, kwa sababu first love ilikuwa ni ile love yake pamoja na Wolper, ambayo ile ilikuwa ni ya young age, unaona, umri mdogo, alafu ilikuwa pia ni age fulani hivi ambao wote walikuwa pamoja. Yani tunaweza kusema tu ilikuwa ni njia ya kuwafanya wao wajue kwamba mapenzi ni nini, how love is, unaona. Alafu second love, love ndo hiyo ambayo ali experience kwa Sarah, na ndo maana huwa second love always huwa inadumu. Second love inadumu sana, yani kwenye relationship nasema, kwenye mahusiano, yani sio ile mpaka mfike ndoa, no. Kwenye ile uchumba lazima hapo mtadumu. Mnaweza mkachukua hata miaka 3, miaka 2, miaka 4, miaka 5, unaona, lakini at the end of the day hamuoani. Yani hamuoani, hata kama mkioana mnakuja mnaachana. Third love sasa ndio hiyo ambayo yeye ambayo imekuja, yani kwanza unakuwa uko blind, yani unaona, hauelewi wala ukumbuka kama nyuma nilikotoka niliumizwa, unajua vitu kama hivyo. So I don't know, lakini watu wengi sana wanachukulia hii point ya Harmonize kwamba hatokata tamaa kwa Kajala, tusubiri kwa sababu atafanya mengi. Ina maana kuweka bango haitotosha tu, sio kutoa nyimbo haitotosha tu, na hata kufanya vingine vingi vingi na zaidi. Cha muhimu endelea kusubscribe channel yetu YouTube, alafu stay tuned na sisi. Bye bye.